Tunatarajia kuwafikisha mahakamani watu wanne kwa makosa mbalimbali ya rushwa. Wa kwanza ni Bwana James Gebu Kwangulija mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Kikuyu jijini Dodoma na mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya ualimu wa masomo ya sanaa katika Chuo Kikuu cha St. John kwa kosa la kujaribu kutoa hongo ya shilingi 900,000 kwa afisa mitihani wa chuo hicho ili asaidie kuongeza ufaulu, yani GPA, za wanafunzi wenzake sita, kinyume na kifungu cha 15 kifungu kimoja kidogo cha kwanza B cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya 2018. Yaani hapa hii hali inapelekea kujenga elimu au wahitimu ambao hawana uwezo. Mtu anapata GPA ya 3 point, au 2.8, anahonga ili awekewe labda GPA ya 3 point something. Kwa hiyo hiyo tunafikisha mahakamani leo. Wa pili tutakayefikisha mahakamani kwa makosa 26 ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ni Samuel Moses Tupa mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Tegeta Mivumoni, Kinondoni, Dar es Salaam, ambaye ni mchunguzi wa kuzuia maudhui yasiibiwe, Piracy Investigator wa kampuni ya MultiChoice Tanzania Limited DStv ya jijini Dar es Salaam, ambapo uchunguzi wetu umeonyesha kwamba Bwana Tupa kati ya mwaka 2017 hadi 2019 aliomba na kupokea jumla ya shilingi milioni 5 kama hongo kutoka kwa mmiliki wa kampuni ya Faizo Cable Network ya jijini Dodoma ili asichukue hatua kwa kampuni hiyo ya Dodoma kwa tuhuma ya kuiba maudhui ya DStv. Mwisho tutafikisha mahakamani Bwana Rena Alanus Kapinga mwenye umri wa miaka 45 ambaye alikuwa mganga mkuu wa wilaya ya Bahi na Bwana Raymond Gaspari Mhegela mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni afisa tehama wa halmashauri ya Bahi kwa makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, kosa la kugushi na kutoa nyaraka za uongo kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mwaka 2017 watuhumiwa waligushi na kuwasilisha kwa mwajiri wao, yani mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi, stakabadhi zenye thamani ya shilingi milioni 3.5 wakidai wamenunua vifaa vya TEHAMA huku wakifahamu kwamba ni uongo. TAKUKURU inawaasa watu wote kujiepusha na vitendo vya rushwa kwani mkono wa sheria ni mrefu. Tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutupa taarifa na tunazidi kuwasihi kuwa sehemu ya mapambano haya ili kuleta tija na kuboresha hali ya Watanzania wote. Asaidie kwenye mfumo kubadilisha matokeo. Unajua unaweza kukuta mtu leo, kumbe tumekuja kugundua kama mtu leo anaonekana, nyie mnafahamu mtu amefaulu, lakini kesho kesho kutwa anaonekana mtaani huko na ana cheti kabisa na ufaulu wake unaonekana ni amefeli, lakini anaonekana ufaulu wake ni mzuri. Unaona? Au tunafahamu madaraja, umepata pass, lakini unataka uonekane kama umepata ya juu zaidi. Sawa? Labda first class au upper second, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anampa huyu afisa ili amsaidie, lakini kwa kujitambua afisa huyu hakukubali, na taarifa ilikuja kutolewa kwetu, tukafanya uchunguzi, tumepata ushahidi mzuri ambao labda naweza nikasema ni kwenye ushahidi kwenye picha ambao haudanganyi, ambao tumejiridhisha kwamba haudanganyi. Kwa hiyo tunamfikisha mahakamani leo. Ndio hiyo nilivyosema kwamba tusipate watu ambao elimu yao kama ulifanya kazi ukapata 7, basi 7 ndio halali yako, using'ang'anie kupata 10 kwa njia ya rushwa. Na ni vema kwamba hawa vijana ana miaka 27. Sasa tukiacha watu kama hawa wanakuja kuingia kwenye utumishi wa umma au hata katika sekta binafsi ambao tayari washajua kwamba watakuwa wanajipatia manufaa kwa njia za mkato, tutakuja kutengeneza kizazi ambacho ni bomu kabisa. Kama nilivyosema, tuko kwenye kampeni ya kuvunja ukimya, kuzuia rushwa ya ngono. Ninaweza nikasema kwamba kwa viashiria tunavyovipata, Na kwa stadi mbalimbali ambazo tunazipata. Labda ni taarifa tu kwamba vile vile taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa sasa hivi inaendelea na utafiti ili tuje tuongee kisayansi katika vyuo vyetu, ili tuje tuongee kisayansi kwamba hali ya rushwa ikoje. Lakini kwa viashiria ambavyo tunavipata ambavyo haviendani na taarifa ambayo tunaletewa, kwa sababu tumekuja kugundua kwamba watu, kuna stigma, kuna hali ya watu kutokuwa tayari kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono, aidha kwa kuogopa kwamba ni kitendo labda ambacho anahisi ni cha watu cha faragha sana au nini, lakini kwa sababu moja au nyingine au tamaduni wetu, lakini watu hawaji kutoa taarifa hizo. Kwa hiyo ili tuweze kusema vizuri kabisa, labda hii study ambayo inaendelea sasa hivi ikikamilika tutaweza kuongea, lakini viashiria tulivyonavyo ni kwamba rushwa hii ipo zaidi ya zile takwimu ambazo tunazipata, yaani ipo zaidi ya watu ambao wanakuja kutoa taarifa kwetu. Ndio maana kuna hiyo kampeni.